السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. كيف حالكم؟ أرجو أن تكونوا بخير. نعم، اليوم إن شاء الله سنتحدث حول الحوار في اللغة العربية. نقول أن الحوار في اللغة العربية تنقسم إلى ثلاثة. الأول الحوار أو المحادثة بين الرجل والرجل. ثانيا المحادثة أو الحوار بين الرجل والمرأة. ثم الثالث الحوار بين المرأة والمرأة. Naam, karibuni sana kwenye somo letu la Kiswahili pamoja na Kiarabu. Leo tutaangazia tu mazungumzo yamegawanyika vipi katika Kiarabu na Kiswahili. Kwa muhtasari ni kwamba mazungumzo katika lugha ya Kiswahili hayajagawanyika vile. Unavyoongea na mwanamume ni sawa tu unavyoongea na mwanamke. Mfano, njoo hapa, njoo hapa, au kula ni ile ile. Lakini katika lugha ya Kiarabu haya magawanyiko yamegawanyika katika vipengele vitatu. Cha kwanza ni unapozungumza na mwanamume mwenzako, let's say mwanamume na mwanamume, au mwanamume na mwanamke. Tatu ni mwanamke kwa mwanamke, hutofautiana. Kwa hivyo nimeandika mazungumzo machache hapa hivi, tutayapitia ili tuone utofauti huu unakujia wapi au unapatikana wapi. Naam, بالمختصر أقول أن المحادثة باللغة العربية تختلف بالمحادثة في اللغة السواحلية. فهنا كتبت الحوار البسيط ويسيرا لكي نفهم أن اختلاف في هذه الحوار. نعم، سنبدأ بالحوار بين الرجل والرجل. Tutaanza na mazungumzo kati ya mwanamume na mwanamume. Tutasema kwamba ukikutana na mtu labda pale mtaani au shuleni, wataka kujua kitu, labda sehemu kuna maktaba hivyo. Kwa hivyo ni vipi utaanza mazungumzo? كيف ستبدأ الحوار حينما تلتحق بالرجل مثلا في السوق أو في الجامعة وتريد أن تسأله شيئا، ماذا تقول؟ نبدأ بالأولا السلام. السلام قد يكون أي سلام، قد يكون السلام عليكم، قد يكون صباح الخير، قد يكون مساء الخير، كيف تشاء. نعم, ya kwanza ni salamu. Utasema kwamba sabahul khair, sabahul khairi. Sasa huyu mwanamme anamsalimu mwanamme mwenzake, arrajul birrajul, sabahul khair. In Swahili tutasema kwamba ni habari za asubuhi. Fayajib au atajibu kusema sabahun nur, sabahun nur. Kwa Kiswahili it will be njema, nzuri au salama. So habari za asubuhi, nzuri, njema au salama. Thaniyan, kaifa haluka. Intabi huna, حينما تتحدث بالرجل فنستخدم ضمير الكاف للمخاطب، وهنا نضع الفتحة. كيف حالك، فهذا الكاف يكون مفتوحا. In Swahili it will be u hali gani. Kaifa haluka, u hali gani. Atajibu kusema kwamba sayijibu bikhairin, njema. Bikhairin kad yakun njema au nzuri. Wa huwa aidan sayasaluk wa kaifa haluka. Ma zala yastakhdim almaftuh fi lkaf. Wa kaifa haluka, na vipi hali yako, na vipi hali yako. Satujibu, utajibu kwamba bikhairin walhamdulillah, bikhairin walhamdulillah, nzuri au njema, namshukuru Mungu au Allah, namshukuru Mungu au Allah. Thumma athalith, utauliza masmuka, ha? Masmuka mazala almaftuh fi lkaf, kaf bado ina fatha. Masmuka, eh? Masmuka in Swahili itakuwa ni jina lako nani? What is your name? Jina lako nani? Atajibu au sayijibu ismi Khalidun. Ismi Khalidun, jina langu ni Khalid. My name is Khalid, jina langu ni Khalid. Wa anta, na je wewe, eh? Wa anta, na wewe je. Wa anta masmuka, mathalan you can add that. Wa anta masmuka. Sayjib ismi Salim, jina langu ni Salim. So haya ni mazungumzo tu baina ya mwanamme na mwanamme. Je, what if ni mwanamke na mwanamme? Alhiwar baina arrajul walmar'a. نقول أن الأول هنا الرجل، ثم الثاني هنا المرأة. Let's say female. هنا أيضا نضع female، هنا أيضا نضع female. إذا Female. كيف يكون الحوار؟ هناك بعض الأشياء تختلف. Kuna baadhi ya vitu vitabadilika katika mazungumzo. Naam, utasema kwamba sabahul khair, salamu itakuwa vile vile, assalamu haibadiliki. Sabahul khair, sabahun nur, atajibu vile vile. Kisha kwa kaifa haluka. Now, if a man is asking a lady, ikiwa mwanamme anauliza mwanamke vipi hali yako, katika Kiarabu tunabadilisha harakatul fatha. Sasa hapa hivi haitakuwa fatha tena, bali itakuwa ni kasra. Itakuwa ni kaifa haluki. Hadha lilmar'a, kaifa haluki. Mwanamke atajibu bikhairin walhamdulillah au bikhairin, njema. Kisha naye pia atauliza mwanamme kaifa haluka. So mwanamke akiuliza mwanamme, the fatha inabaki kwa vile vile. Kwa hivyo kwa mwanamke ile kaf ya kaifa haluka inabadilika, inakuwa ni kaifa haluki, inakuwa na kasra, na mwanamme inabaki vile vile na fatha. Kisha mwanamme atajibu bikhairin walhamdulillah. Kisha atauliza tena jina masmuka. Aha. Sasa kwa ni mwanamke anauliza mwanamme itabaki kwa vile vile masmuka, lakini iwapo ni mwanamme anauliza mwanamke itakuwa ni masmuki. Huyo ni mwanamke, masmuki. Kisha atajibu ismi Khalidun. Mwanamume atajibu ismi ana Khalid wa anti. So katika wa anti inabadilika, haitakuwa tena fatha, inakuwa ni kasra. Wa anti, hii ni kwa mwanamke. Wa anti masmuki mathalan, wa anti masmuki, atajibu ana ismi. Sasa hapa hivi tutabadilisha jina, haitakuwa Salim tena, tuseme na Aisha. Fahuna sataqul ismi Aisha, ismi Aishatun. Jina langu ni Aisha. Kwa hivyo tumeona mazungumzo. Ukiwa unamuaddress, if you are addressing a female, الضمير في الكاف أو في الضمير في الأنت تتغير من الفتحة إلى كسرة. Thumma tuseme sasa ni mazungumzo aina ya tatu kati ya mwanamke na mwanamke, alhiwar baina almar'ati walmar'a. Now, mahali kulikuwa na dhamira ambayo kama ni fatha kwa mwanamme, kwa mwanamke itakuwa ni kasra yote. So mahali kuna fatha itakuwa ni kasra, mahali kuna hapa fatha ni kasra, mahali pengine kuna fatha ni kasra, na pia kwa kasra. Kwa hivyo kisha hili jina hapa hivi tutabadilisha, badala ya Khalid tuweke labda jina rahisi, tuweke Sumaya mathalan, naqul Sumaya. Kisha tutaanza hapa, tunabadilisha male inakuwa ni female, kila ni mwanamke, female kwa female yote. Kwa hivyo now hadha yati alhiwar, tufute vizuri. Na huna yakuna alhiwar baina almar'ati walmar'a. كيف يكون؟ بسم الله. نقول صباح الخير مثلا، نقول أن سمية التقى مع عائشة. Sumaya amekutana na Aisha pale barabarani. Vipi atazungumza? Ataanza Sumaya, sabahul khair, atamjibu sabah nur. Kisha kaifa haluki, because ni mwanamke, for a female itakuwa ni ki. Kaifa haluki, atajibu bikhairin walhamdulillah. Bikhairin au unasema bikhairin au kaongezea bikhairin walhamdulillah, kisha ataongezea wa kaifa haluki, nawe u hali gani? Sayujib bikhairin walhamdulillah. Kisha masmuki, female and a female it's maksura all, ziko na kasra zote. Kaifa haluki, atajibu yani afwan, tusema masmuki, masmuki, jina lako nani? Atajibu ismi Sumaya, jina langu ni Sumaya. Wa anti, je, na wewe jina lako nani? Wa anti masmuki, na wewe jina lako nani? Atajibu ana ismi Aisha, jina langu ni Aisha. Kwa hivyo unaweza sema ana ismi Aisha au ukatoa ana ikabaki tu ismi Aisha, pia yatosheleza. Kwa Kiswahili tutapewa Kiswahili peke yake. Habari za asubuhi, sabahul khair, habari za asubuhi. Sabahun nur, njema, nzuri au salama. You can choose one.
Kisha kaifa haluka, u hali gani? Kaifa haluka, u hali gani? Bikhairi wa kaifa anta. Bikhair ni njema au nzuri. Wa kaifa anta, na vipi hali yako? Bikhair walhamdulillah, nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu au namshukuru Allah. Kisha masmuki, jina lako nani? Ikiwa ni mwanamke. Ikiwa ni mwanamme, masmuka. La yakunu rajul yakun masmuka, la yakunu mar'a yakun masmuki. Sayajib au satajibu ismi Sumayya, jina langu ni Sumayya. Wa anti, iwapo ni mwanamke, wa anti masmuki mathalan, au wa anti iko sawa. Iwapo ni mwanamme, if is a male, itakuwa ni wa anta masmuka, na wewe je, jina lako nani? Sayajib ana ismi Aisha, jina langu ni Aisha, au ana ismi Musa, au ana ismi Ruben, wa hakadha al-ashya. Mimi naitwa Khalid au naitwa Sumayya. Utakapokuita leo mwanamke liseme Sumayya hapa hivi. Sumayya. Kisha inaweza kuwa na Aisha ama ikuwa ni Musa, itakavyokuwa. So this are basically a basic conversation between Arabic and Swahili in case you met someone outside there. Inshallah, we'll continue in our next class, asking maybe where are you from, min aina anta, where are you from, or min fadlik uridu an adhhab ila makani ma. Hunaka tutaendelea zaidi katika somo lijalo, Mungu akipenda. Ila huwa natarajia kwamba somo letu limefahamika. Iwapo pana tafash ama iwapo kuna rabsha hujaelewa, feel free to comment and to say something for I should know where is the problem and maybe assist you where necessary. Thank you and have a good time. Inshallah نلتقي إلى الدرس القادم إن شاء الله. مع السلام والسلام عليكم. Muwe na siku njema. Shukran.